Sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama na suala hili la kwamba je, alimuona Mola wake akumuona, haya masala hata masahaba alitofautiana, waliosema kwamba alimuona, waliosema hakumuona. Na Aisha ni mmoja asema Mtume hakumuona. Kuna hadithi katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, hal raaita rabbak, je, Mola wako ulimuona? Katika Sahihi Muslim na vitabu vingine Mtume akasema raaitu nuran anna ara au nurun anna ara. Yataka maelezo masala haya makubwa sana, lakini sisi tuitakidi Ahlusunna Aljamaa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake ala ma yaliqu bijalalihi wa uluwi majdihi wa kibriyaihi, kwa namna ambayo kwamba ni laiq na yeye Mola, na Mtume akiwa hayuko Maka, hayuko Madina, hayuko Baitul Maqdis, yuko huko wa huwa bil ufuqil a'la, pambizo za juu kabisa huko, mahala ambako hakuna yoyote katika viumbe walaumba ni Mwenyezi Mungu aliokirimiwa kufika mahala kama huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa swala tano, na swala hazikuwa tano, swala zilikuwa ni 50. Kuna riwaya Mtume ikawa upunguziwa tano tano tano. Kuna
Alivyokwenda mbinguni mtume wetu nabia, kamuona Rahmani wazi bila ya pazia. Alivyokwenda mbinguni mtume wetu nabia, kamuona Rahmani wazi bila ya pazia, akaporomoka chini heshima kumtolea, akaporomoka chini heshima kumtolea, heshima kumtolea. Waambia ikhwani, safari yake Mtume.
Waqul alhamdulillah salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ndugu zangu Waislamu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie mazuri tuliyoyafanya, na Allah subhanahu atusameh dhambi na makosa tunayoyafanya. Natumia fursa hii kupa umma nasiha na kuwakumbusha mashekhe al-ashyakh. Leo nataka tutadabbar bilquran alkarim, tuangalie uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na leo tutakumbushana safari ya Mi'raj, safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka ardhini duniani kwenda Baitul Maqdis, na kutoka Baitul Maqdis kwenda mbinguni, mbingu ya saba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa ufupi, kwa nini Mtume Muhammad kabla hajafika kwa Allah alifika Baitul Maqdis awalan, kwanza akiwa na Jibril alayhi salam, kisha alipotoka Baitul Maqdis akaenda Mi'raj, na kurudi ndio hivyo hivyo. Mtume Muhammad ametoka kwa Allah amefikia Baitul Maqdis, alipotoka Baitul Maqdis akaja kwao. Na kwa nini kibla kabla ya watu kuelekea Makka walikuwa wakielekea Baitul Maqdis? Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amebadilisha watu waache kuelekea Baitul Maqdis waelekea Makkatul Baitul Haram Makka? Kwa nini? Leo tutaangalia, je, ni kweli Mtume Muhammad kamuona Allah wajhan biwajhi?
Au kitu gani kilitokea? Mashekhe wengi wamethibitisha kwamba Mtume Muhammad kamuona Allah, lakini katika uthibitisho wao wamekosa kutoa ushahidi wenye nguvu. Lakini ahadithun sahih na Qur'anul Karim, Allah subhana aba dhalik, amekataa kuonekana. Kila bayinati, kila walichokidai watu ili tukuamini, ili tumwamini Allah atufanyie moja mbili tatu, kila walichokitaka vipo vilivyowezekana na vipo vilivyoshindikana. Watu walimwekea Allah condition, masharti kwamba ili tuamini tukuone, ili tuamini tufanyie kadha. Vipo vilivyowezekana na vipo vilivyoshindikana. Sasa ukija katika haki ya Mtume Muhammad kumuona Allah, ye alimuona Allah au hakumuona Allah? Ndiyo kitu ambacho nataka niwakumbushe kwa mujibu wa Qur'an al-Karim na As-Sunan. Angalia katika Suratul Isra. Hii ndio sura ambayo imezungumza kipekee safari ya Mtume Muhammad alipotoka Makka kwenda Baitul Maqdis, kwenda wapi? Kwenda Samaa Sabia, kwenda kwa Allah mbingu ya saba. Sura hii inaanza kusema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min masjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Subhana ni kifupi cha majina yote ya Allah. Asli ya neno, kiini cha neno sabaha, hata mtu anapokuwa kwenye bahari ni sabah, sibah. Mawingu, jua na qamar, yani jua na mwezi, fil fulki yasbihan, jua na mwezi vitu vinatembea, tunasema yasbihan. Nini maana asabhu? Asabhu katika lisanu al-arabi al-fasih at-taharruk, movement yoyote ambayo viumbe wa Allah, watumwa wa Allah wataifanya inaitwa sabh, inaitwa subhana. Kwa hiyo subhana ni neno ambalo Allah subhana kalichagua kama vile ijlalan wa ta'dhiman, kwenda kwenye kumtukuza yeye. Kwa hiyo neno hili ni neno khaswa lillah. Allah subhana aliposema subhana, subhanallah au subhana alladhi asra, ay kullu taharrukat, kullu tayibat, kullu salawat, kila kitu ni milki ya Allah. Alladhi asra biabdihi laila, Allah ambaye amempeleka mtumwa wake usiku mmoja kumtoa Makka kumpeleka Baitul Maqdis, kumtoa Baitul Maqdis kumpeleka wapi? Kumpeleka mbinguni, mbingu ya saba. Mtume Muhammad amekwenda kwa Allah kama maarufu Mi'raj, amekwenda ruhan wa jasadan, amekwenda kiwiliwili, sio kimoyomoyo kama baadhi ya watu wanavyodai ameota. La, amekwenda ruhan wa jasadan, kimwilimwili, yani mwili wake na ruh, ameenda kama vile mtu kamili. Imeeleweka katika sura hii mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, qul, Muhammad waambie, la in ijtama'at al-insu wal jin, kama binadamu na majini watajikusanya, ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran, waje na kitabu, walete kitabu kama Quranul Karim, la yatuna bimithlihi, majini na binadamu hawatoweza kuleta kitabu mfano wa Quranul Karim, walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, hata kama watasaidiana. Imeleka safari ya Mtume Muhammad kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, kutoka Baitul Maqdis kwenda mbinguni ndani ya usiku mmoja, kwenda na kurudi usiku mmoja. Safari hii sio miujiza, sio ijaz. Allah amesema la yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta kitabu mfano wa Qur'anul Karim. Ikiwa Allah amesema la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tun, Ikiwa binadamu na majini watajikusanya kuleta mfano wa kitabu hiki, hawatoweza. Fabittali Allah na Qur'an na mitume wake hawana ijaz, hawana miujiza. Ijaz katika lisani al-arabi tati ba'da at-tahaddi, imma tu'jizuni au u'jizuk, tunashindana, nikikushinda a'jaztuk, ukinishinda, nikikushinda u'jizuka, ukinishinda tu'jizuni au a'jaztani, umenishinda. Haqullah, Allah la yu'jizuhu shay, hakuna kinachomshinda. Ikiwa Allah hakuna kinachomshinda, fabital Allah hashindani na mtu. Imeeleweka? Kwa hiyo Mtume Muhammad kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, Baitul Maqdis kwenda mbinguni, usiku mmoja kwenda na kurudi, sio miujiza kwamba miujiza hii, la, ilikuwa ni bayinat, ilikuwa ni ayatun bayinat, ni ushahidi kwamba Allah yupo, sio miujiza. Miujiza wanafanya waganga washirikina. Waganga wanaposhindana kwenye uchawi ndio inakuwa miujiza, kwa sababu wanashindana. At-tahaddi, al-i'jaz taati ba'da at-tahaddi. Waganga asahirun wanaposhindana ndio yatahaddan, wanaposhindana ndio wanatengeneza al-i'jaz. Man yu'jizu baina at-tarafain, man yarfa'u ra'sahu au yadahu bitaqaddum ala al-akharin, nani atakayewashinda wenzake? Hiyo ndio i'jaz. Sasa ukiendelea, Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, kila mfano ambao Allah subhanahu akawapa watu, kama yeye ndio ilahun ma'bud, ilahun wahid, watu wapate kumwamini, yu'minu bi. Allah amesema ameshatoa mifano yote, fa aba aktharu nnasi illa kufura, lakini watu wamekataa. Imeeleweka? Safari ya Mtume Muhammad kwenda kwa Allah mbinguni ilikuwa ayatun bayinat, ilikuwa ni uthibitisho, alama kwamba Allah yupo. Angalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema hivi, ma min nabiyyin illa qad u'tiya ayat ma amana bihi qaumu au ma amanat bihi albashar, kila mtume amepewa ayat, alama na uthibitisho ambao watu wake wataamini kwa alama hizo na sio kwa miujiza. Mitume hawaji na miujiza, miujiza inakuwa kwa waganga. Mitume wanakuja na ayatun bayinat. Imeeleweka? Waqalu Quraish Makka wakamwambia Mtume Muhammad, pamoja na mifano yote ambayo Allah kaitoa, Quraish Makka wakamwambia Mtume Muhammad, lan nu'mina lak, Muhammad, hatutoweza kukuamini hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Wakaweka condition, masharti, sharti ili tukuamini Muhammad, tunataka hii ardhi, muone hii ardhi itoe maji. Muhammad, fanya miujiza, yani wanataka ijaz, wanataka yani Muhammad atoe kitu ambacho kwamba watu wengine watashindwa kufanya. Wanamwambia Mtume Muhammad, sharti letu ili tukuamini, tafjura lana min al-ardi yanbu'a, fanya kitu ili ardhi itoboke, itoboke itoe maji. Fanya miujiza tuone ardhi inavyopasuka itoe maji ili tukuamini. Hiyo ndio condition. Tumesema ili muamini Allah, kuna mifano Allah, kuna alama ataonesha kama mfalme, lakini kuna alama hawezi kuwaonesha. Imeleke miongoni mwa alama hizo kutaka kumuona Allah. Kama kweli Allah yupo basi tumuone, kwa sababu nature, asli ya binadamu anataka kuabudu anachokiona, ndio nature ya binadamu. Imeeleweka ya akhi? Au sharti la pili, condition ya pili, au takuna laka janna, au tunataka Muhammad uwe na bustani min nakhilin wa inab, bustani ya mitende na zabibu, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, bustani hiyo pembezoni izungukwe na mito ya maji. Umenifahamu? Bustani izungukwe na mito ya maji.
Condition ya pili, wakiamini Muhammad hawezi, alikuwa fakir, alikuwa maskini, hana kitu. Kwa hiyo ili tukuamini Muhammad, tunataka uwe na kitu ambacho tutavutiwa, tutakuamini. Uwe na mabustani, bustani imezungukwa na mito ya maji, pembezoni maji yanapita. Mtume Muhammad alikuwa rai, alikuwa anachunga wanyama. Wameweka condition hiyo wakiamini hawezi Muhammad kuwapa kitu kama hiko. Tunaendelea tena. Au condition ya tatu, sharti lao la tatu ili wamwamini Muhammad, au tusqita as-samaa kama zaamta alaina kisafa, tunataka kutoka mbinguni, yani mbingu iteremshe lubwasha kitu kama vile adhabu au kitu chochote kutoka mbinguni, kama linyota, kama mwezi, tuone dude linatoka mbinguni. Umenifahamu? Kama unavyodai Muhammad kwamba mtapigwa na sauti ya malaika, mtapigwa. Mtume Muhammad mara nyingi alikuwaambia sa'iqatun minas samaa, kuna sauti kali itatoka mbinguni. Wakawa wanamwambia Mtume Muhammad, ili tukuamini tunataka sa'iqatan minas samaa, mbingu itoe kitu tukione kutoka mbinguni kama unavyodai. Au condition yao ya nne, tati billah wal malaikati qabila. Muhammad, tunataka uende mbinguni uje na huyo Allah, uje na malaika tuwaone, qabilan muqabala, wajhan biwajhi, tuwaone, tumuone, tukuone wewe umekwenda mbinguni, tukuone wewe umeshuka na Allah na malaika, tukuone. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kwa kumchukua Mtume Muhammad, kumtoa Makka, kumpeleka Baitul Maqdis, kumpeleka mbingu ya saba, kwenda na kurudi usiku huo huo, kama jibu kwamba si mnataka Muhammad aje mbinguni, arudi Allah, arudi na taarifa kwamba tumuone Allah, Muhammad na malaika. Lakini Allah akawajibu katika jibu lingine, yani hakuwajibu kama wao wanavyotaka, amejibu kama Allah anavyotaka. Kamchukua Muhammad kampeleka mbinguni, kisha alivyorudi akawaambia nimetoka mbinguni. Swali linakuja, je, Mtume Muhammad alipokwenda mbinguni alimuona Allah au hakumuona Allah? Kisha tutapima na mashekhe wanavyodai. Mashekhe, baadhi ya mashekhe wanasema Mtume Muhammad kamuona Allah. Imeeleweka? Wakamwekea condition, sharti la tatu, Muhammad, ili tukuamini, sharti la tano, au yakuna laka baitun min zukhruf, tunataka Muhammad umiliki nyumba yenye mapambo ya dhahabu, yani nyumba iwe na madini ya dhahabu na madini aina tofauti tofauti, aina tofauti tofauti. Au tarqa fi samaa, au upande Muhammad utoke ardhini upande juu, upande mbinguni. Umenifahamu? Walan nu'mina lak, na hatutokuamini kupanda juu, kupanda mbinguni. Walan nu'mina liruqiyik, walan nu'mina liruqiyika, hatutoamini kupanda kwako mbinguni. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, mpaka utelemke na kitabu tukuone Muhammad umetelemka na kitabu ukiwapa, ndio tutakuamini. Yote waliyotaka Allah kawajibu moja, kampeleka Muhammad mbinguni. Muhammad alayhi salatu wassalam akatelemka na swala tano. Mtume Muhammad amekwenda mbinguni akatelemka na swala tano, kwenda na kurudi ndani ya usiku mmoja. Alivyorudi wakakataa, Quraish Makka wakakataa, wakasema haiwezekani, haiwezekani. Walitaka wenyewe katika Suratul Isra, lakini alivyorudi wakakataa. Sikilizeni ikhwanna, Allah anasema hivi, Qul, Muhammad waambie, wajibu, subhana ay huwa Allah. Subhana ni kifupi cha majina yote ya Allah. Subhana, Muhammad waambie Allah Arrahman, mwenye nguvu, Arrahim, mpole, Almalik, Almutakabbir, Aljabbar, majina yote ya Allah. Waambie hivi, qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Muhammad, mimi sikuwa mtu, sikuwa malaika, sikuwa chochote isipokuwa bashara rasula, mimi ni binadamu kama nyinyi na ni mtume wa Allah. Nimepewa utume, kazi yangu mimi ni utume kuwafikishia. Siwezi kwenda mbinguni kama mnavyotaka, hivyo mnavyovitaka vyote kwangu mimi haviwezekani. Waambie hivi, mimi ni bashara rasula. Lakini Allah akamjibu, akawajibu moja, kumchukua Mtume Muhammad kumpeleka mbinguni.
Allah anasema hivi, wama manaa nnas, hakuna kilichowazuia an yuminu idh jaahum lhuda, hakuna kilichowazuia wasiamini wasimkubali Allah walipojua na uongofu huda, illa an qalu, walisema hivi, abaatha Allahu basharan rasula, yani Allah atuletee mtume binadamu anakwenda chooni anakula kama tunavyokula. Yani vipi? Yani Muhammad tukuamini vipi wewe? Ni kama tunakwenda chooni na wewe unakwenda, tunakula na wewe unakula. Wakakataa Nabiyullah Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam awe mtume wao. Allah akawaambia hivi, qul Muhammad, wajibu waambie, lau kana fil ardh, kama ardhini kungekuwa mnafahamu malaikatun na malaika yamshuna mutmainin, wanaweza kutembea kwa kutulizana kwa utulivu, malaika wakubwa. Waambie lanazalna alaihim min as-samai malakan rasula, tungewatelemshia malaika wawe mitume. Lakini malaika hawawezi kuwa mitume. Kwanza wao ni malaika dhu mamlaka, dhu malak, wao uwezo wao tofauti na wa kibinadamu, material maumbile ni wakubwa, si ndio? Kisha Allah anasema hivi, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Muhammad waambie Allah anatosha yeye kuwa shahidi, anafahamu kila kitu. Imeeleweka ikhwanna? Kwa hiyo kwa nini watu wengi huwa wanataka ili waamini wamkubali Allah wanaweka condition ngumu? Mfano, nakutoa mfano, angalia kwenye Qur'an al-Karim, Surah An-Nisa, Allah amesema hivi, yasaluka ahlul kitabi an tunazzala alayhim kitaban min as-sama. Muhammad, Mayahudi na Manasara, tumetoka kwa Makuraishi Makka. Makuraishi Makka walisema hivi, ili Muhammad tukuamini tunataka kitabu, uende mbinguni kisha ukirudi rudi na kitabu tukuone, si ndio? Allah anamwambia tena Mtume Muhammad, yasaluka ahlul kitabi, Manasara na Mayahudi wamekutaka, wamekuomba, umenifahamu, an tunazila alaihim kitaban min as-sama, uwatelemshie kitabu ili wakuamini. Na Makuraishi, Manasara na Mayahudi, ili wakuamini wanataka uwatelemshie kitabu wakione Muhammad umeenda juu na rudi na kitabu, si ndio? Allah akasema hivi, faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, hawa ahlul kitab kabla ya wao ahlul kitabi wa mwanzo ambao walipewa Taurat walimuuliza Nabiyullah Musa akbara min dhalik, jambo zito na kubwa kuliko wao. Wao leo wanakwambia Muhammad, ili tukuamini tunataka Allah subhana uende juu urudi na kitabu. Lakini waliokuwa kabla walisema hivi, walimtaka Musa alayhi salam nabiyullah, walimwambia Musa, arina Allaha jahara, Musa, ili tukuamini tuoneshe Allah tumuone jaharatan wajhan biwajhi. Waliweka condition na wao, Musa hatuwezi kukuamini, ili tukuamini tunataka tumuone Allah. Imeeleweka? Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, fa akhadhathum as-sa'iqa bidhulmihim, lakini waliteremkiwa, walipigwa na sauti kali kutoka mbinguni, si ndio? Kutokana na dhulma walioifanya. Thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayinat, na baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaonyesha alama. Angalia, Allah kawajibu, wametaka ijaz kama wanavyodai kwamba ijaz, wametaka miujiza ili Musa tukuamini, tupe miujiza ya kumuona nani? Ya kumuona Allah. Tumesema Allah haji na ijaz, haji na miujiza, huwa anakuja na ayatun bayinat. Allah akawajibu Bani Israili kipindi cha Nabii Musa, maadamu mnataka kumweka condition ya kumwamini Allah, ili muamini Allah mnataka mumuone Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema hivi, tukawatelemshia sauti, ile sauti ikawafanya Bani Israili wakafa wote, kama vile aya kwamba Allah yupo subhanahu wa ta'ala. Imeeleweka? Lakini baada ya hapo pia hawakuamini ile sauti ambayo iliwaua wote, hawakuamini, wakaenda kuabudu ng'ombe.
Allah sema fa'afawna an dhalik, tukawasamehe dhambi hiyo, wa ataina Musa sultanan mubina. Sasa kwa nini Makuraishi Makka wamedai kutaka kumuona Allah, na kwa nini ahlul kitab kipindi cha Nabiyullah Musa walidai kumuona Allah? Masahaba pia, masahaba walimwambia Mtume Muhammad, hal nara rabbana, je, tutamuona Allah? Mtume Muhammad hakuwakataza, hakuwaambia la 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 taqulu dhalika, msiseme hivyo. Hakuwakataza, aliwaambia satarawnahu, mtakuja kumuona Allah. Maana yake nini? Maana yake nature, asli ya binadamu ni kutaka kukiona kile anachokiabudu. Kwa hiyo binadamu kutaka kumuona Allah sio aibu na sio dhambi, kwa sababu ndio nature, ndio asli ya binadamu, lazima akione kile anachokiabudu. Kwa hiyo masahaba walipomwambia Allah, Mtume Muhammad, hal nara rabbana, je, tutamuona Allah? Mtume Muhammad akamwambia satarawnahu, mtakuja kumuona Allah yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Akawaambia hal tumaruna fi shams wal qamar, je, mnaweza mkagombana kwenye kuliona jua na mwezi? Kwamba wengine jua wanaliona, mwezi wanauona, alqamar, mnafahamu? Wakasema la, hatuwezi kugombana. Akawaambia kadhalik satarauna rabbakum, ndivyo hivyo hivyo mtamuona Allah yauma alqiyama. Imeeleweka? Mimi na wewe kutaka kumuona Allah sio aibu, kama Ibrahim alipomwambia Allah, arini kaifa tuhyi almauta, Allah nioneshe nikuone. Allah kwamba hivi, akamwambia Ibrahim, awalam tu'min, kwani haukuamini? Akasema nimeamini, walakin liyatma'inna qalbi, nataka utulivu wa imani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema hivi, nahnu aula bishakkin min Ibrahim, mimi na wewe watu umma huu wote tunastahili kuwa na mashaka kuliko Ibrahim. Ikiwa Ibrahim alikuwa na shak, vipi mimi na wewe? Kuna tofauti ya raib na shakkun. Almu'min ahyanan yashukku fi shay, anaweza kuwa na mashaka, lakini almu'min la yartab, mu'min hawezi kuwa na raib. Arraib ashaddu min ashak, yani raib ni madhambi makubwa kuliko kuwa na shak. Ashak ni khalqiyya, ni maumbile ya kibinadamu. Mtu kuwa na shukuku, kuwa na mashaka ni kitu cha kawaida. Imeeleweka ikhwanna? Angalia, wa idh qultum ya Musa, Allah amenukuu Mayahudi walipomwambia Musa, mliposema kumwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatuwezi kukuamini Muhammad, hatuwezi kukuamini Musa mpaka tufanye, mpaka tumuone Allah. Binadamu kutaka kumuona Allah sio dhambi, hata mimi na wewe. Dhambi ni kuweka sharti, kuweka condition kwamba sitoamini mpaka nimuone Allah. Lakini baada al-iman, unapomwamini Allah ukasema Allah, arini quwwatak, arini qudratak, arini wajhak, nionyeshe jinsi ulivyo, nionyeshe nguvu na uwezo wako. Swala la kumuona Allah alishalitolea majibu, alishajibu akasema wujuhun yawmaidhin nadhira, mtakuja kumuona Allah yauma alqiyama. Ameshalitolea majibu, lakini nature hupati dhambi kutaka kumuona Allah au kutaka kuona nguvu zake, kama alivyosema nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, tunamuonesha Ibrahim ufalme wa mbinguni. Kwa binadamu mu'min anapomkubali na kumwamini Allah, sio haram, sio dhambi kutaka kuonyeshwa na Allah kuwa uwezo wa Allah na nguvu, kama Ibrahim aliposema arini kaifa tuhyi lmauta. Dhambi ni kuweka sharti na condition, lan nu'mina lak, hatuwezi kukukubali wala kukuamini nyinyi mitume, hata nara rabbana, hata nara Allah jara, mpaka tufanye nini? Mpaka tuwaone, mpaka tumuone Allah. Allah anasema hivi, fa akhadhatkum as-sa'iqa wa antum tanzurun, mlizimishwa, mliuliwa na sauti baada ya mbingu kutoa kupiga kelele. Mbingu ilivyopiga kelele mlikufa. Wa antum tanzurun, sauti mbingu kipindi imepiga kelele, yani kutaka kumuona Allah, kwamba siamini mpaka nimuone Allah. Mayahudi walishuhudia mbingu ikipiga kelele wakafa wote. Kisha Allah anasema hivi, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, tukawafufua. Allah akawaonesha quwwa, akawaonesha malakut, ufalme wake kwa kupitia njia nyingine, kwa kupitia sauti mbingu kupiga kelele, wakafa, akawafufua. Akawaambia aminini kwa hilo, Lakini hamuwezi kumwamini Allah, hamuwezi kuonyeshwa Allah ili muamini mumuone Allah. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hawezi kumuona Allah. Imeeleweka? Hapa duniani binadamu hawezi kumuona Allah. Kwa hiyo kila watu wanapodai ili wamkubali Allah, wamwamini Allah, wamuone Allah, Allah hanajibu, anakubali watu kuwaonesha ile nguvu, kuwa power kwa njia nyingine, lakini sio kwa condition, kwa sharti kwamba ili tukuamini tuoneshe jinsi ulivyo. Je, hataki au kuna mania, kuna kizuizi kinachozuia watu tusimuone Allah? Sio kwamba hataki, anatamani aoneshe ufalme wake, atuoneshe jinsi alivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi kinachozuia ni dhaifu linsani, ule udhaifu wa binadamu. Imeeleweka ya akhi? Kisha Allah akamwambia thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Baada ya kufa, kuuliwa na mbingu na sauti ya mbingu, mbingu ilipiga kelele kama Allah amesema hivi, takadu samawati yatafattarna wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Binadamu wanaposema Allah ana mtoto, mbingu huwa inapasuka, ardhi inatoboka, milima huwa inapasuka kwa kudai Allah na mtoto. Kitendo cha watu kusema Allah ana mtoto au kitendo cha watu kusema Isa ibn Maryam, Yesu Kristo ni mtoto wa Allah, mbingu huwa zinapasuka, zinapiga kelele. Imeeleweka? Dhambi hiyo, tukio hilo ni kama vile mnavyosema Allah tunataka tukuone. Kwa nini? Kwa nini mbingu zinapiga kelele? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Imeeleweka ikhwanna? Angalia, Allah anasema hivi baada ya kuwafufua, wadhallalna alaykumul ghamam, wakatandwa na wingu, wakafunikwa na wingu. Wa anzalna alaykumul manna wasalwa, tukawapa chakula cha peponi. Manna wasalwa ya akhi, Allahu a'lam, lakini Allah subhanahu akaanza kuwabembeleza na kuwapa, yani wametoka kwenye umauti, kwenye kifo, ili baada ya kifo Allah subhanahu akawapa chakula cha peponi kama vile hudu, kuwapa utulivu kwamba tulieni. Imeeleweka ikhwana? Angalia ikhwana, Allah sema hivi, akawaambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni chakula cha peponi tulichowapa. Wama dhalamuna, hamjanipunguzia kitu, hamjanipunguzia mimi Allah kitu chochote. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, mlikuwa mkijidhulumu, walikuwa wakijidhulumu wao wenyewe. Imeeleweka ya akhi? Kisha ndio hivyo hivyo Nabiyullah Musa naye, Nabiyullah Musa naye kuna siku alishataka kumuona Allah. Allah amesema hivi, wawaadna Musa 30 laila, tuliingia agano, tulimpa ahadi Musa ya siku 30, wa atmamnaha bi'ashri, tukamwongeza siku 10 zikawa 40. Umenifahamu? Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikakamilika ile miqat, ule muda wa Musa na Allah na Musa kwenda kukutana ili Musa apewe kitabu cha Taurat. Allah subhanahu wa ta'ala hivi, ilipotimia ahadi siku ya Musa kwenda kuchukua Taurat, imeeleweka. Waqala Musa li akhihi Harun akhlifni, Musa kabla hajaondoka alimwambia ndugu yake Harun, bwana angalia watu kuwa badala yangu mimi nakwenda miqat kuchukua Taurat, si ndio? Musa akamwambia Harun ndugu yake, ukhlifni fi qaumi, waangalie watu, wa aslih, rekebisha, warekebishe wanapokosea, wala tattabi' sabila almufsidin, lakini usiwarekebishe watu kwa kutumia njia ya muluk, njia ya wafalme. Innal muluka yufsiduna fil ard, usiende kufanya uharibifu kutaka kuwatawala watu kinguvu. Sio, imeleka. Walamma jaa Musa limiqatina, Musa alipofika sehemu ambayo wamekubaliana na Allah aende kupewa Taurat, wakallamahu rabbuh, na Allah alipoanza kuzungumza na Musa, qala Musa akamwambia Allah, qala rabbi, Musa Nabiyullah Musa anamwambia Allah, arini anzur ilaik, nionyeshe nikuone. Yani Nabiyullah Musa anamwambia Allah, nionyeshe nikuone, kama Bani Israil walipomwambia Musa tuwezi kukuamini mpaka tumuone Allah. Narudia, nimesema binadamu kutaka kumuona Allah sio dhambi. Dhambi ni kuweka sharti na condition, siwezi kuamini mpaka nimuone Allah. Bani Israil waliweka condition na sharti, Makuraishi Maka waliweka sharti na condition, hatuwezi kuamini mpaka tukuone, mpaka tumuone Allah. Lakini Musa akamwambia Allah, siwezi kukuamini mpaka nikuone. Alimwambia hivi, Allah, anni anzuru ilaik, nionyeshe nikuone.
Kama Nabiyullah Ibrahim alipomwambia Allah, arini kaifa tuhyi lmauta, nionyeshe vipi unafanya hai mtu aliyekufa. Nabiyullah Ibrahim, Nabiyullah Musa, wote wanamdai Allah waonyeshwe ufalme, ile nguvu ya Allah. Musa anamwambia Allah, nionyeshe nikuone jinsi ulivyo. Nabiyullah Ibrahim anamwambia Allah, nionyeshe vipi unamfanya hai mtu aliyekufa. Hii zote ni malakut, ni ile quwwatu Rahman, wanataka kuona ile kuwa, ule uwezo na ukubwa wa Allah. Imeeleweka? Ndio maana Ibrahim hakupewa adhabu wala kujibiwa vibaya. Allah alimwambia awalam tu'min, kwani huamini? Akamwambia rabbi wala awalam tu'min, qala bala, hapana, naamini, naamini, walakin liyatma'inna qalbi, nataka utulivu. Kwa hiyo Nabiyullah Musa pia alikuwa na shak na ham ya kumuona Allah. Mtume Muhammad amesema hivi, nahnu aula bishakin min Ibrahim, tunastahili zaidi kuwa na mashaka kuliko sisi binadamu tunastahili zaidi kuwa na mashaka kumshinda Ibrahim. Imeeleweka? Kwa hiyo Musa alayhi salam akamwambia Allah, na mimi nataka nikuone kama Ibrahim alipokuomba umuoneshe vipi unafanya hai mtu aliyekufa. Imeeleweka? Qala, Allah kumwambia la, hakumkataza, hakumkatalia, hakumwambia usiseme hivyo Musa, sitaki kusema hivyo. Alimwambia lan tarani, hutoweza kuniona, ai laka ladaika indaka dhaf, huna uwezo wa kuniona. Walakin hakumkatalia, hakumwambia sitaki unione, hapana, amwambia hivi, walakin unzur ila aljabal, Musa angalia mlima, angalia. Musa atakumwona Allah. Allah anamwambia Musa uone, angalia mlima. Kuna mahusiano gani kati ya Allah, Musa na mlima kwenye kumuona Allah? Kuna mahusiano gani? Mlima ni jabal, jabal ni kullu ma yanbutu min al-ardhi katika kiwango cha miaka mingi, yani chochote ambacho kimemea kimeota ardhini kwa muda mrefu ni jabal. Maanake ile jabalia ni kitu kigumu kizito tangu muda mrefu. Sasa Allah anamwambia Musa, hebu angalia mlima, angalia jabal, angalia mlima. Musa ni maun, ni maun mahin. Allah anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, binadamu sijawaumba kwa maji dhaifu. Ikiwa Nabiyullah Musa ni maun mahin, vipi jabal, jabalia, quwwatul jabal, vipi mlima? Kwa Allah subhanahu anamwambia Musa, huwezi ikiwa mlima utaweza kuona. Ikiwa anamjibu za Musa kumwambia sitaki, amwambia hivi uangalie mlima. Maana yake mlima kama utaweza kumuona Allah, utaweza kumudu, basi na wewe Musa ni maun mahin, utaweza kumuona Allah. Allah anamjibu Musa baina alquwa waldhaf, mlima ni qawiyun jabalia, wewe Musa ni maun bashariyun mahin, ni mtu dhaifu. Imeeleweka? Angalia, akasema hivi fa in istaqarra makana, mlima kama utatulia kama ulivyo, fasawfa tarani, na wewe Musa utaweza kuniona. Imeeleweka ikhwan? Angalia, falamma tajalla, atajalli ni al-inkishaf, kama jua tunasema tajallat ash-shams ay kharajat min al-ghuyum au al-kusuf, jua linapochomoza tunasema tajalla ash-shams, jua limechomoza. Angalia, Allah anamwambia Musa fa in istaqarra makana, mlima kama utatulizana, fasawfa tarani, basi na wewe Musa utaweza kuniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabal, Allah alipofanya inkishaf, alipojionyesha kwenye ule mlima, mumkin tajalli bimaana zile hijabat, Allah amefichwa na zile hijab, nur. Mlima ulipoona nuru ya Allah, hijabu nur, zile hijabu ambazo zimemficha Allah, sio kumuona Allah, kuona hijabat, kuona zile sitar za Allah, nuru ya Allah. Angalia, Allah amesema hivi, ja'alahu dakka, mlima ulipasuka, wa kharra Musa sa'iqa, Musa akazimia. Falamma afaqa, Musa alipozinduka, qala subhanak, Allah subhanak, ay anta Allah alwahid arrahman arrahim alqawi almutakabbir aljabbar. Musa akasema subhanak tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Musa akamwamini Allah, na Nabiyullah Musa akajiza amefanya dhambi, akamtaka Allah msamaha. Imeeleweka? Kwa hiyo maisha binadamu ni kutaka kumuona Allah, lakini sio uweke sharti na condition, siwezi kuamini mpaka nimuone Allah. Na Allah kipindi watu wataka kumuona Allah hakukataa, ameweka ahadi ya kwenda kuonana yauma alqiyama, ataonekana yauma alqiyama. Imeeleweka? Sasa ukija katika hadithi ya Masruq, Masruq anasema hivi, kuntu muttakian inda Aisha, siku moja nilikuwa kwa mama Ummul Mu'minin Aisha. Faqalat Aisha, akamwambia Masruq, ya aba Aisha, ay aba Aisha, thalathun man takallama biwahida, mambo matatu yeyote atakayezungumza mmoja chochote katika mambo matatu haya, mnifahamu, minhunna faqad a'zama ala Allahi alfirya, huyo mtu itakuwa kamsingizia na kamuongopea Allah, yani amesema Allah muongo. Mambo matatu, yeyote atakayezungumza moja mambo matatu hayo, imeeleweka? Qultu, Masruq akamwambia Aisha, ma hunna, ni mambo gani hayo matatu ambayo mtu akiyazungumza amemuongopea Allah, yani amesema Allah muongo? Qalat, akasema nani? Akasema Aisha, man zama anna Muhammadan, yeyote atakayedai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam raa rabbahu, amemuona Allah, faqad a'zama ala Allahi alfirya, basi itakuwa amefanya dhambi kubwa ya kumsingizia Allah uongo, ya kumtuhumu Allah uongo. Yeyote atakayesema Muhammad alipokwenda mbinguni alimuona Allah, kama mashekhe wanavyozungumza, Mtume Muhammad kamuona Allah, wanasema amemuona Rahman wazi bila ya pazia. Ya akhi, msikilizeni Aisha, si maneno yangu mimi, maneno ya Ummul Mu'minin Aisha. Anasema hivi Aisha, yeyote atakayedai Mtume Muhammad kamuona Allah itakuwa amemsingizia Allah, si ndio? Qala, akasema Masruq, wa kuntu muttakian fajalastu faqultu, nikamuuliza Aisha, ya ummul mu'minin, ya ummul mu'minin, andhirini wala ta'jalini, hebu twende taratibu, usifanye haraka. Alam yaqul Allahu azza wa jal, kwani Allah hakusema kwenye Qur'an al-Karim, walaqad ra'ahu bil ufuqi al-mubin. Allah hakusema kwamba Muhammad ameona kwenye ufuqi al-mubin. Al-ufuqi al-mubin, ufuqi al-a'la ni sehemu ya mwisho ambayo hapo ndio habari za Allah zinaishia hapo, na habari za malaika wa chini huwa zinaishia hapo. Jibril anachukua na waletea malaika, ai sab'u samawati, mbingu ya saba. Kwani Allah akusema kwa Mtume Muhammad al-ufuq al-mubin, ai samau sabi', mbingu ya saba. Kwani Allah akusema kwamba amemuona Mtume Muhammad amemuona Allah mbingu ya saba kwenye inda ufuq al-mubin? Aisha akasema hivi, Masruq akamsomea tena aya ummu lmu'minin, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Sikilizeni, faqalat ummu lmuminin Aisha kajibu akasema hivi, ana awwalu hadhihi lumma, mimi ndio mtu wa mwanzo katika umma huu. Saala an dhalik, aliyouliza kuhusu Mtume Muhammad kumuona Allah. Imeeleweka? Ndio mtu wa kwanza kumuuliza Mtume Muhammad, je, alimuona Allah? Faqala innama huwa Jibril. Mtume Muhammad akajibu watu wote waliomuuliza, na Aisha ndio mtu wa kwanza, innama huwa Jibril. Haya, hizo mbili, nazlatan ukhra inda sidrati lmuntaha bilufuqi lmubin. Mtume Muhammad akajibu hivi, innama huwa Jibril, sio Allah, alimuona Jibril. Na katika riwaya nyingine Ummi lmuminina Aisha asema hivi, Mtume Muhammad aliona nuru ya Allah. Mtume Muhammad alipokwenda inda al-arsh, mbele ya Allah, aliona nuru ya Allah. Allah lahu hijab, amefichwa na hijab, sitaru lhijab, zile hijab ya nur, ndio Mtume Muhammad aliona nuru ya Allah na akuona dhati ya Allah, hakumuona Allah mwenyewe. Imeeleweka ikhwanna? Angalia, Mtume Muhammad akajibu kumjibu Aisha, alam arahu, sikumuona Allah, alam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghaira hatain almarratain, ghaira hatain marratain, sikumuona Jibril isipokuwa nilimuona Jibril mara mbili, kama Qur'ani ilivyojibu bil ufuqi lmubin na nazlatan ukhra, mara mbili nilimuona nazlatan ukhra. Mara ya kwanza Mtume Muhammad Jibril alipomjia kwa mara ya kwanza kumpa wahyu, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Mara ya pili inda ufuqi lmubin, mbingu ya saba. Imeeleweka ikhwanna? Angalia, Raaituhu munhabitan min as-sama, nilimuona Jibril akiteremka mbinguni siku ya kwanza. Saddan idhamu khalqihi ma baina as-samai wal ardh, ukubwa wake alifunika dunia, si ndio? Alifunika mbingu na ardhi, ukubwa wake, si ndio? Faqalat, akasema Aisha, awalam tasma anna Allaha yaqul, Mtume Muhammad anamwambia Masruq, kwani ukimsikia Allah amesema hivi, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna chochote kitakachoweza kumudu kumuona Allah. Idrak, unapoambiwa liangalie jua, jua ya akhi unaliona, lakini huwezi kulidiriki. Idrak ni ile control, ni ile kudhibiti, aldhabt, unakidhibiti kitu kama kilivyo. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna anaweza kumcontrol kumuona Allah. Maana yake Mtume Muhammad aliona nuru ya Allah na sio dhati ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna jicho linaloweza kuona kiini undani wa Allah kama alivyo mtu yoyote. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Ndivyo Aisha alivyomjibu Masruq. Sikilizeni ikhwanna, Aisha akamwambia Masruq, awalam tasma anna Allah yaqul, ukumsikia Allah amesema hivi, wama kana libasharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min warai hijab. Ukumsikia Allah amesema hivi, hakuna binadamu atakayeweza kuzungumza na Allah isipokuwa mtu kati, azungumze naye wahi, yani mtu kati, sio moja kwa moja. Imma atazungumza kupitia wahi, ufunuo, amtume Jibril au ndotoni amuoteshe mtu, au min warai hijab, au atazungumza lakini kutakuwa kuna hijab, kuna kizuizi kitakachoweza kuzuia. Imeeleweka? Au yursila rasulan, au atamtuma malaika kama mjumbe, kama mtukati, fayuhiya biidhnihi, ili malaika akampe ufunuo, akamwambia mtume kwamba Allah anakwambia ufanye kadha au waambie watu wafanye kadha, biidhnihi, kwa idhni ya Allah, ma yashau innahu aliyun hakim. Imeeleweka ikhwana? Qalat Aisha akasema hivi, waman zaama anna rasulallah, yeyote atakayedai Mtume Muhammad kamuona Allah, yeyote atakayedai anna rasulallahi katama shay, Mtume Muhammad ameficha kwamba alificha kuambia watu kwamba yeye amemuona Allah, kaficha. Yeyote atakayedai maneno hayo min kitabillah, ameficha taarifa yote kwenye Qur'an al-Karim, faqad a'zama ala Allahi al-firya, itakuwa amemtukana Allah subhanahu wa ta'ala na kumsingizia uongo. Wallahi yaqul, wallahu yaqul, Allah amesema hivi, ya ayuha rusul, ewe Nabiyullah Muhammad, balligh ma unzila ilayk, wafikishie watu zote unavyoambiwa na Allah, min rabbi, kutoka kwa Allah. Wa in lam tafal, na kama hutawafikishia watu, fama ballaghta risalata, basi utakuwa umefanya khiana, haujawafikishia watu ujumbe wa Allah. Qalat Aisha akasema hivi, waman zama annahu yukhbiru bima yakunu fi ghadin, na yeyote atakayedai Mtume Muhammad ana uwezo kutoa habari wa mambo ya kesho, kwamba anajua ghaib, Mtume Muhammad mtabiri kama watabiri wa ndoto wanavyoongopea watu, faqad a'zama ala Allahi alfirya, basi huyo mtu amemsingizia Allah, amemwongopea Rabbul Alamin. Wallahu yaqul, wakati Allah amesema hivi katika yale mambo matatu, Allah amesema hivi, qul, Muhammad waambie, la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah, hakuna yeyote aliyekuwa juu au aliyekuwa ardhini anayejua ghaibuba, mambo ya ghaib, mambo ambayo hayajulikana, yamefichikana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, Allah amesema hivi, allamahu shadidul quwa, Muhammad amefundishwa Qur'an, amefundishwa tabia njema, amefundishwa ustaarabu na shadidul quwa, Jibril mwenye nguvu, min fam dhu mirratin fastawa. Almirra alquwa ya akhi, min fam wa shiddatul khalq, maumbile makubwa ndio dhu mirratin fastawa. Istiwa ali Mtume Muhammad alimuona Jibril katika maumbile yake, nature by nature, ala suratihi alhaqiqa allati khalaqa Allahu biha, maumbile ambayo Allah kamtengenezea maumbile hayo. Jibril alimuona katika sura ile ile Mtume Muhammad alimuona Jibril, wa huwa bil ufuqi al-a'la ay aqsa al-makan, katika sehemu ya mbali katika mbingu ya saba, alladhi huwa intihauhu, sehemu ambayo Jibril sehemu hiyo hatakiwi kusogea wala hatakiwi kufanya nini, kufanya chochote.
Wa huwa a'la ufqi as-samai as-sadis alladhi tabdu minhu ash-shams, ni sehemu ambayo kwamba kabla hujaingia mbingu ya saba, kati ya mbingu ya sita na mbingu ya saba, yani kabla inda ufuqi al-ufuq al-a'la, sehemu ya mwisho, al-makan al-intiha, kutoka kumaliza mbingu ya sita kuingia mbingu ya saba, ile sehemu ya mwisho Mtume Muhammad alimuona Jibril mahala hapo, baina samai as-sadis wa sabi'a. Imeeleweka ikhwan? Angalia, angalia, thumma dana fatadalla. Kipindi Mtume Muhammad na Jibril amefika hapo, Jibril akamsogelea Mtume Muhammad, fakana qaba qausaini au adna. Jibril alimsogelea Mtume Muhammad kama vile kiasi cha upinde, yani umeona upinde, kati ya upinde na mkuki, mshale ule, kile kiasi cha upinde, wakawa karibu. Mtume Muhammad akamuona Jibril ala suratihi alhaqiqa, katika maumbile yake yale nature, katika sehemu hiyo al-ufuq al-a'la, sehemu ya mwisho, aqsa al-makan, sehemu ya mwisho kabla ya kuingia mbingu ya saba na sehemu ya mwisho baada ya kumaliza mbingu ya sita. Imeeleweka ikhwanna? Angalia, fakana qaba qausain au adna faauha ila abdihi ma auha. Khilafu za watu, ikhtalafa ahlul ilmi, tunaziacha, hatuzungumzi khilafu za watu, tunazungumza dhahiru lquran kama Quran ilivyosema. Jibril akaambiwa na Allah amwelekeze Mtume Muhammad vya kufanya, yani Mtume Muhammad inabidi aende hapo inda aqsa almakan, sehemu ya mwisho ambayo Jibril atakiwa kusogea, inabidi amwelekeze Mtume Muhammad. Kama riwaya kama Mtume Muhammad Jibril alimwambia Muhammad taqaddam falau taqaddamtu lahtaraktu, Muhammad wewe nenda, mimi naishi hapa, kama mimi nikisogea kidogo nitaungua. Hii riwaya ni batilun la yasihu alihtijaj bihi, haitakiwi kujadili. Lakini Mtume Muhammad na Jibril alipofika aqsa almakan bilufuq al'a, sehemu ambayo ndio sehemu yake ya mwisho baina samai sabia wa samai sadis, Mtume Muhammad Jibril alikaa mahala pale akamwambia Muhammad, alimwambia nini? Allahu a'lam, Allah anafahamu, lakini kuna maelekezo ambayo Allah alishamwambia Jibril amwambie Mtume Muhammad. Imeeleweka? Fa auha ila abdihi ma auha, imeeleweka? Jibril kuna mambo matatu. Moja, Jibril alayhi salam rafaqa Jibril alayhi salam, rafaqa Jibril an-nabiy watajawaza ma'ahu min as-samawati as-sab'a kullihi, kwamba Mtume Muhammad na Jibril walikwenda mpaka mbingu ya saba. Hiyo moja. Mbili, walifika mpaka kwenye Sidratul Muntaha, Mtume Muhammad na Jibril. Imeeleweka? Tatu, kwamba Jibril alimuona Mtume Muhammad alimuona Jibril katika sura yake inda Sidratul Muntaha, al-ufuq al-mubin, Sidratul Muntaha. Na Sidratul Muntaha ndio sehemu ambayo kwamba ni mti ambao vitu vya Allah vinaishia hapo, na Jibril anachukua taarifa kutoka kwa Allah anapeleka chini. Hawa malaika waliokuwa chini hawawezi kufika mahala hapo. Imeeleweka ya akhi? Kisha Allah anasema hivi, ma kadhaba alfuadu ma raa. Muhammad, kuna tofauti ya qalbun na fuad. Fuad ni ule uvungu ndani ya moyo, yani ule undani wa moyo. Alqalbu ni lile pande la nyama. Imeeleweka? Kuna pande la nyama na kuna ndani ya qalbu, ambayo dakhilu alqalbi ndiyo fuad. Allah anasema hivi, Muhammad vile alivyoviona hakuviona kwa uongo, aliviona kweli. Afatumarunahu ala ma yara, mnamkatalia na mnambishia Muhammad kwa vile alivyoviona. Imeeleweka ikhwan? Walaqad raahu nazlatan ukhra, Mtume Muhammad alimuona Jibril mara mbili, alimuona nazilatan ula mara ya kwanza alipompa wahi, na akamuona nazlatan ukhra inda ufuqi al-a'la. Imeeleweka? Inda sidratil muntaha. Sidratil muntaha ya akhi, shajaratun, ni mti mkubwa. Mti wenyewe, mti huu, ile zile pipe, ile chemchemu za mito ya peponi zote, chanzo cha mito ya peponi inaanzia hapo. Imeeleweka? Na Sidratul Muntaha yenyewe ni aqrabu, ipo inda arshi rrahman, ipo karibu na arshi ya Allah. Hapo ndio kuna lauhi mahfudh, na lauhi mahfudh ndio Jibril na malaika waliokuwepo hapo ndio mwisho wao hapo, hataki kuvuka kusogea zaidi ya hapo. Kwa Mtume Muhammad alipofika inda sidratil muntaha, indaha jannatul mawa, Allah subhanahu wa ta'ala inda sidratul muntaha ndio kuna pepo, pepo zote zipo hapo, na sidratul muntaha ni mti ambao kwamba vyanzo vya maji ya peponi huwa vinaanzia hapo, na hapo ndio kuna mambo yote, kuna lauhi mahfudh, kuna ubao, kuna ummul kutaba, kuna kitabu cha mahakama, mahakama ya Allah ipo hapo. Imeeleweka? Idh yakhsha sidrata ma yakhsha, ay sikiliza, idh yakhsha sidrata ma yakhsha, ay sidratul muntaha huwa inafunikwa min awamir ilahi, min awamir llah, imefunikwa na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kuelezea nini, kuelezea sidratul muntaha jinsi ilivyo. Au Mtume Muhammad alizungumza kwamba hakuna anayeweza kunini kuzungumzia kuisifu mtu wa sidratul muntaha. Kisha Allah sema hivi, ma zagha albasar wa ma tagha, ma zagha albasar wa ma tagha, ay Mtume Muhammad alipofika sidratul muntaha hakuruhusiwa kuangalia sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapo, wala hakutakiwi kushangaa shangaa, isipokuwa akae kama alivyoambiwa na Jibril, asifanye chochote. Imeeleweka ikhwanna? Laqad raa min ayati rabbihi lkubra. Jibril, Mtume Muhammad alionyeshwa na aya zile aya kubwa zote, akapewa sala tano. Mtume Muhammad alipofika inda sidratul muntaha inda al-arsh, akaenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Aisha akasema hivi, ameambiwa na Mtume Muhammad kwamba aliona nuru ya Allah na hakumuona Allah ala suratihi, hakumuona Allah katika sura yake. Kuonyesha watu ni kumuona Allah, lakini sio kwa condition, sio kwa masharti. Inabidi tuvute subra, tutakwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Tukitoa hapo, subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tusiwe kama watu ambao wanadai Mtume Muhammad kamuona Allah, Mtume Muhammad kamuona Allah. Ni aibu ya akhi, hatakiwi an nataqawwala ala Allah, kumzidishia Allah na mtume wake vitu ambavyo kwamba hawajavizungumza, kama watu wanavyoimba kwenye maulidi, kwenye kasida na kama mashekhe wanavyodai. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka, la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.